Ila nyie inawahusu, nitakufa. Ash, I just need myself back. Bora tu niishi mwenzangu kama kichaa, nijue ninapata hela. Kuna muda basi nina boyfriend huku tena niwe loyo. Mimi niwe loyo tena. Huyo huyo boyfriend kuna muda hakupigi unakuta. Yaani ukisema naambia kasi, yaani mimi bwanangu nikisema eti ndo munipe challenge, Gigi, tembea mpaka boyfriend wako akupigie. Nyinyi mnanikuta Singida, Kigoma pale mwisho wa reli mnanikuta. Hapigi. Ni lazima wewe ndio unakuwa tena. Hivi unajua maisha gani yalivyo wewe inaonyesha. Yeah, imagine you have a kid to bembeleza every day, to raise her, to make sure she's kuwa on good mentality, anakuwa na tabia nzuri. Unajitahidi asipite. Kuna mbaba huyo inabidi umpigie kila siku. Halo mume wangu, umeamkaje? Naona Mungu ni mwema. Kweli umekunywa chai? Wewe hujala, hujui chochote, yani utumwa gani huu? Kwa nini mnatufanyia hivyo? Yote si kwamba pia mapenzi yapo, lakini pia unawaza ugali wangu mimi. Huyu baba akisema sasa hivi kaniacha, naenda wapi? Unakuwa tena baada kila muda unampigia, vipi kazini kunaendelea? Wewe kazi zake zinakuhusu nini? Umalaya umalaya tu mnatutia wanaume. Mnatuchanganya. Mnazaa na sisi mnaoa mbele huko. Ai, unakuta mtu mchele umeisha. Sasa ni babako. Na anajua una mtoto. Unajua mnavyotudhalilisha nyinyi masingo maza. Mnatudhalilisha nyinyi mbwana wanaume nyinyi mlozaga na mnatudhalilisha. Unaweza kujielezea mtu huku mchele umeisha. Yaani unaongelea vitu vya mchele lakini huna shida na mchele. Ni kushinda tu kumwambia mtu straight, babangu. Huyu Maila huko anataka gauni jipya. Huko kaletewa sijui kinotibuku hapa kisemester sijui to the maximum sijui advance. Unakuwa tu unamuita mtu babako babako kati babako mzazi hujaita kumuona. Huu utumwa tungeacha. Alafu mnashangaa kwa nini wanawake wanachanganyikiwa? Mnashangaa kwa nini siku hizi mawigi yanatuchanganya? Mtu unakuwa hutaki kuface maisha yako ya ukweli. Mtu uko club uko juu ya meza hutaki kukutana na asubuhi, hata uipendi asubuhi. Mimi ndio mtu ambaye siipendagi asubuhi. But today for the first time I was like, I wanna face my ass. Why? Let me face this gig jamani. Mimi sio chizi, cause unajua ni nini? Unajichizisha mambo magumu, unajichizisha lazima udate. Kumbuka watu wanajizisha ulivaa wigi asubuhi unaamka na unajiona wewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafunika hata vioo vya nyumbani kwako kwa sababu you don't wanna accept who you are. Hutaki kukubali. Jamani, kuanzia leo mimi ukiniona sehemu ujue ni jambo la sitaki ushoga na msanii yoyote, sitaki mazoea na kuku yote. Kwanza ukinijiletea ujinga, ai, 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 ai. Nimejifunza vitu vingi sana hichi kipindi. Mimi kile kipindi natukana na ule shoga, nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza sitaki kujibu watu, ile ni kujisahau wewe ni nani. Hapo watoto wa siku hizi wana mambo mengi sana ya Kiswahili. I'm telling you. Watu wanakuchezea ubongo, wanauliumbisha dishi hilo. Wanaliumbisha mpaka uje kukumbuka maisha yako baby. Too late to the mafeke to society. Yaani washakuchezea, wamekuharibu. And they are very close to you. Ndio maana nasema hawezi mtu kukuharibu maisha akatoka huko eti chalize hata kuvuruga mumeo. Kuna wengine mnavurugwa na ndoa, tunawajua kibao nyembwa. Kazi tu huku mmekaa mnajiimbisha. Tunajua una furaha. Kisa utaonekana wewe una mume. Utaonekana you are not classic woman, huna akili kwa sababu unaonekana una mume. Lakini unaona tu kuna unaamua kabisa mume wake na huyu jamani hawa. Yaani unakuta mwanamke yeye ndio mwanamke, yaani yeye ndo anatoa hela. Yaani yeye ndo anahudumia. Ila kwamba kaninunulia mume wangu, mume wangu, mume gani mnaturudisha nyuma? Nyinyi mngekuwa hata mna preach kuhusu wenyewe tunaweza nyinyi. Hizi ndoa zisingevuruga. Yaani wewe mtu unajioa. Unajioa. Na bado tunajua mmeoana huku unatoka, unachetua. Na unajua yule hawezi hasemi kusema chochote. Alafu unategemea mwanaume atakuheshimu. Mwanaume hata kama hana hela ni mwanaume tu. Na ukishafanya hicho kitu tu tunaona hivi kwenye interview zenu tuko tunaona. Mnakuwa yani mmeona tu by picha, by fire, by force tunajua kuna shida. Shido shido. You run away from your problems. That is calling run away from your personal disorder. Your PTSD. Na mnataka kujua mambo ya watu. Wewe yako unayajua. Si yenyewe yako tunayajua.
Yaani mtu kisa eti kwa sababu yeye akiwa msanii labda au kioo au star hajaolewa ataonekana kama yeye kamjojo. Kwa hiyo bora nitafute hela ni mlee huyu anioe. Kwa hiyo kitu najinunulia mwenyewe. Afena akasema kanunulia Maliki, kanunulia Bariki, kanunulia Sumani mimi. Nyi makuku kweli, kuna watu siwapendi mimi kusikiliza mimi jamani, nikimchukia mtu siwezi kuficha. So mnajua kwa nini naambia hivyo? Mmenifanya naficha. Sijui mlinifanyaje hapa kati, nikaa kuna muda nawachekea hadi wa China. Ni hao ni hao. Mimi babu hapana. Kwanza mimi kuna watu siwakubali. Mimi yani kwanza nikishaona tu mtu kashadadia jambo ambalo limeniumiza, wewe kashadadia. Baby wewe jua umekufaga siku nyingi tu unakuchekea Mchina wewe. Mimi si dili na wewe, sikupendi. Hakuna adui mwanamke mwanamke mwenzie bwana, adui ni roho yako mbaya bwana. Mimi sina roho mbaya bwana wewe. Unakuta eti mtu kakuta sijui mtu kamchamba Gigi anasherekea eti wanatoka wenyewe wanaungana watu sita sita. Mtakuja kudondoka na kifafula mpox nyinyi, mtapata mpox mikusanyiko nyinyi. Yaani mnatafuta mikusanyiko ili mumuumize tu mwanamke mwenzio. Mtapata mpox. Nakusanya na kusanyana mtapata umaanyani. Mumseme mtu ili mradi muweke spirit zenu kwamba nyinyi mko sawa, mtu fulani hayuko sawa. Nyinyi wote Tanzania wagonjwa. Mkifuta makeup hivi hamtembei bila face up. Wewe unakuta msichana anajiedit mpaka kioo kinamsaliti. Unasema kwani wewe mbona una tatizo? Na she's very pretty. Kisa tushindane tu mtandaoni uonekane you are more beauty than others. Au huku mtandaoni kuna tabia mtu anakuja ataka kufanya yani yeye ndo ana akili. Nyie wengine wote wasenge baridi yani. Nyie wote mama zenu hawakuwaleaga aliko. Yaani kama mimi nilizaliwa chooni basi mimi niende. Kwa hiyo mtu anakuja kwa sababu anajua kwa sababu Gigi your story maybe you umezaliwa chooni. Mimi sikupenda pia, sikia nikwambia. Afu kama nimeenda na nzi rafiki zangu basi hao wamenisaidia sana. Ilo ulizaliwa hospitali mwenzangu. Aga Khan Hospital babies. What do you have? Your pussy is in the face, yeah? Sikuma ni hiyo. I mean, matusi atalipo. Kuna vitu siwezagi. That's why I'm staying away from life. I don't know how to talk. Unajua mnachekesha. Unajua kabisa huyu hana maisha. Anapambana kwa ajili ya kuonyesha watu wamuone yuko sawa. Au uko sawa bana, tunajua. Tunajua. Tunajua ingekuwa kuwa sawa ni kutuonyesha uko sawa. Where is Zizu? Eh? Did you know Hussein Pambakali nyinyi? Mnakumbuka jina lilikuwa nikitoka shule nasikia Hussein Pambakali. Eh? Kuna kitu kinaitwa sijui kitu gani kwa macheni, sijui macheni. Me I don't know those people but I being heard. Majina makubwa wote unajua mimi na jina. Mimi naingia da unaambiwa Petia na nzuia kuongea na Wema. Martin lazima mweke kola hivi. So unajua maisha kuliko mimi ndugu yangu, au unajichanganya sana. Haya maisha ni magumu na ustaa unaharibu akili. Kama Mungu hajakuchagua unautaka ustaa, nakwambia kweli, welcome to the gang of stress. Welcome to the anxiety, forgetting yourself, living like a shower. Kwa sababu kuna lazima baby utabanduliwa tu, utake usitake, kuna siku hazilaliki, lazima kitu ni mvua mvua, nyevu nyevu nyevu. Yaani lazima tu. Kuna matatizo utakutana nayo, ni lazima tu. Ni utauzwa tu. Huku moto unawaka na watu wanazidi kukuwekea mafuta na petroli juu yake. Yaani unalipuka unakuwa nini poof. So mimi myself, I never think I will be a star, honestly, which is I don't regret anything God give me, nachukua naishi nacho. Lakini jamani, ustar mgumu kama taiti ya gym. Mnaona taiti za gym watu wanavyozivaga? Msione zimewabana makalio zinatokeza tu nyuma. Kwenye kuvaa zile taiti kazi. Jamani, ustar mgumu kama taiti ya gym. Ustar mgumu. Yaani wewe kama ustar pia uwezi kuwa star, utaact sana kuonekana mimi sijui mavuzi mimi. We nini wewe? Miogo nani hali? Nini mpumbavu mmoja. Yaani unajua huyu ni wewe. Uwe star, usiwe star. Kama ulizaliwa kwa operation, ulizaliwa kwa real birth mature, sijui ulipushiwa, ulikunywa. Kama uli mtoto wa dawa, mtoto wa kupatikana na Mungu. Yaani baby, nywele zako ukitoa wigi unajijua. Si unaelewa? So don't tell me being a star, you don't have to stay true to yourself. Hata mwenyewe basi, hata wewe mwenyewe basi ndio sina mtu. Eh bana, but bwana but wigi wigi kope kope yani eka eka is it? Eh but.
Asambe mama, vitu ni muda wote kama una photoshoot. Hakuna, hatuko hivyo. Anakaa hivyo ni mwanamke malaya anataka kuattract wanaume. Ustasi sio kujifanya muda wote. Yaani nyinyi mnaoshinda na kope na mawigi, mimi nina experience na mawigi. Ninayo hapa ndani mabegi na mabegi. Utu uzima unavyozidi kukua, ninavyoendea huku sijui kanitaekaga wigi. I'm telling you the truth. Yanatesa. Na si unajua kwa nini unafanya hivyo? Umuattract mwanaume. Kama mnaweza, una shughuli ya kufanya. Wewe unaweza kuingia jikoni na wigi. Kwanza linabanduka, litaki joto. Wewe si unajua unachanua miguu kwenye AC. Lazima tu ebati ebati piki piki badi badi la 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 abali o abati o abati ah ah kiini kupotea abati miguu juu abati asomani. Tunajua. So don't tell me sijui ndo msafi. Sijui nini kazi yako. Kula ushibe malaya, kula ushibe, kazi yako ngumu. Uwe sasa na muona we. I say I'm saying this because I have a child. Na mtoto wangu wa kike sitotaka kesho aishi maisha niloishi mimi au mnaoishi nyinyi pumbavu. Mtu anaamka na kope, mwana sesele si mwana sesele. Mtu unaamka cha kwanza una wanja wako. Oya, zamani ilikuwa mademu ukitembea pochi zao ina wanja na tishu. Siku hizi mademu wote pochi zao zina lipsheni ile. Inaitwaje? Ngoja ndio pige promo hiyo bwana, mnaijua nzito ile ya transparent. Na bonge la wanja huku jeusi huku brown. Anafanya tu Midomo inamng'aa, mtu akwambia good morning mpaka unaambia wewe, kwani unaenda kula vitumbua asubuhi? No darling, nilikuwa naongea tu video call. But but piki piki za mimi Gift Stanford. Kwanza mimi nishashindwa. Yaani naona mbona kama napambana sana. Why should I fight it if it was for me? Why should I fight it? My friend, I we yebo FBI hiyo FBI baby, watu wanafanya nao investigation. Yani naambia FBI wako Marekani, wao wameletwa lipsheni. Baby, msichana unakuta tu watu wamekaa midomo iko wanajifanya nao ma Priscilla. But Bwana utaolewa tu usipake lipsheni bwana wewe. Midomo mingine ikipaka lipsheni unabaki unamwangalia anakuwa kama kitumbua. Mwingine unasema umepaka mawese au? Yaani muda wote mpaka unasema huyu vipi? Mmekaa mnaongea katikati ya story yuko nakusikia. Yes bu. Ni nini? Akiniaje? Hapana. Kama iko na lips mbaya hizo black lips alikipaga mamangu. Kama ni yao yao pabre ni zangu. Yaani you can't you kuna muda baby unakula. You know me I don't really believe kwamba kweli mimi ni no, I'm not. Mimi I'm not everywhere. Na nyinyi kama mnahisi kuwa classic ni kuwa na marafiki sijui, no, some people we can handle friendship too. Nye. Daladala ndo ina viti 30, Lamborghini ina viti viwili, shoga yangu. Mi Lamborghini. Mimi kikaa dakika 2 sikwambia ukweli, hujakasirika, hujanimind, hujanichukia, vipi baridi. Tukikaa tumedate siku ya kwanza, siku ya pili mimi sikuelewi ndugu yangu, mimi siage. Yaani kwa sababu najali sana akili yangu, lakini kwa nini? Nakimbia ukweli. Nikisema nikunyoshe wewe. But naweza nikakuingilia live tuko ndani. Jamani mume wangu huku simuelewi. Hebu mwambieni nyinyi. Unajua kuna muda maisha watu hawawezi kujua wanachokifanya mpaka uwashtakie kwa watu. Wakishapata zile mawazo watu wengine wanajua kumbe mimi nazingua. Sasa ndo nyinyi na mimi hapa. Mnajua huku mambo ni magumu. Unatembea na FBI na wanja wenye blue and brown na yani ndo pochi nzima. Alafu unalala kwa shoga yako. Unajiamini kisa una FBI. But bigi. Midomo inang'aa. Wamejaa wenyewe wana vikope vyao siku hizi, ngwa mikope FBI. Umemaliza uvivu tu wa kusoma. Mmekaa mnagombana. Eti kisa afu yule malaya yule malaya yule wa Mwijaku yule kimada. Hahudhurii vikao yule malaya yule. Kanikwaza sana yule msichana. Me I don't really talk about things nowadays, but we msichana una mashavu mawili, mengine mawili juu, yani manne. Umnaenda kabisa.
Ile jamani, Mwijaku mganga wako mkali. Eti wako serious. Umefaka na boyfriend wangu mara ngapi? Hii kwa boyfriend mwenyewe sasa kitoke. Badi bigi bigi da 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 bana kweli hizi njia tu. Naambiaje? Tafuteni hela. Kubalini hali zenu za maisha. Otherwise huku tutazalilika. Nyie tunazalilika. Hebu angalia kama wale. Msichana huyu nakwambiaje? Mlikuwa yani Sinza hoteli gani? Sio Sinza. Masaki. Unazidi kujitia hasira. Yaani wewe unamuulizia kimada mwenzio wote michepuko ebati Jamani. Ebati bigi bigi zali zali nyomana na lalaga jamani zaga zaga ebati ebati jamani. Wewe unauliza, wewe unajua amelala Sinza, unapewa jibu na kimada. Mtakuja kukatana, mtakuja kukeketana nyinyi. Unaambia sio Sinza Masaki bwana. Unafikiri umejisaidia? Baby moyo kama ulikuwa unadunda ndani sasa hivi unaenda kudunda. Ebati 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 this is. Yeah, that's why sometimes nowadays mimi na ukubali utu uzima. Utu uzima ni upo lakini hey. Sasa ngoja. Sasa Mwijaku sasa. Ni bonge la bwana, mimi Mwijaku tajiri yangu. Mimi unajua na vyeo vingi. Na nyinyi mmeharibu shughuli watoto. Mimi kama ndugu yake, mdogo wake, dada yake, sio ni shida, yule ni Muislamu, lakini wewe unayegombania mume wa mtu sasa kutaka kutoa hukumu kwamba we cha kwako kina maji maji kimejaa, utokotoko kimejaa, mlenda mlenda kimejaa, upati period cha kwako mapiano kinapiga mabiti. Are you fucking kidding me girl? I swear mimi ndo maana eti naomba eti naye ana cha wake, afu hakuna mtu mmemind kwenye ile video. Oya, yule cha wake yule dada, yule cha wake yule. Yule cha wake yule alikuwa anajifanyia ndo mtukati yule. Yaani yule mimi ndo nimemind kuliko wale mademu wenyewe wanagombania bwana. Jamani jamani. Wewe mimi nikutana kwa babako na kufua. Yaani ndo kama yule cha yake siku niko club mkaniambia yule msichana ndo yule pale. Mimi namrushia hata chupa kama lady najifanya bafu. Mimi sijui mtu wa vita. Nampiga hata chupa tu nafanya sorry baby nilikuwa namtupia yule kule. Akala cheza lady. Una akili wewe? Umezaliwa na mwanamke au umezaliwa na gorila? Hivi unajua kuna situation zinaumiza. Ebati ebati piki piki ukilala mjua kwa nini nimeomba sana usingizi kuliko vyote? Ukilala ukiamka unasikia mke wa Manara naye kaolewa. Yaani mtu anayetaka kuolewa kashaolewa. Huku unasikia Zelita kaachika. Mimi mwanzo vyote vimenipita. Niliona tu ni mishono, mishono tu ya wiki hii nilikuwa naona mishono, kila naona tu mishono, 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 watu wameshonana. Lilonikwaza. Wewe unayegombania didir dadar. Wewe unakweli wewe kugombania kitu kimekaa kama remote namna hii. Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Pambana uwe kwenye hiyo top 10 dadangu. Kwani unahangaikia tu kuku kwetu? Eti bwanangu. My fuck wewe. Na yule mama alikuwa pale nyumbani kwenye gorofa la mlingoti asemaje? Hawa wasichana jamani, fanyeni kazi. Wazazi wenu wanakopa. Mtu ukimkuta anavyojificha chini ya mama fulani yupo hayupo, akulipie wewe ada. Wewe uko busy you fuck my boyfriend. Mimi ndo maana nilimwambia Lisa usiharibu hela. Mambo mengi ya nini? Maana mimi nilikuwa ebati piki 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 zali zali wadi ebati oh ebati ra la ra ra da ra. So isikike kama wewe pale mzazi kweli bado unaendelea kulipa ada. Au unamuita umemdhalilisha na kupiga laana tu, mpumbavu, ulaaniwe na dunia. Maana si umeataka kuyafind umeageti unafuta account. Haya mambo ya Insta mnayatakaga ya nini? Wewe ulivyokuwa unamrekodi mwanzo ulikuwa unasikia la unamrekodi unamdhalilisha, unataka kumtupa kwenye grupu la chuo. Eti nakuharibia. Baby, unavyoona hichi kidole, unaniharibia, unajiharibia. My dear friend, you can't help someone. You're not God. You didn't create them. You can't destroy human. Huwezi kumdestroy binadamu wewe. Unajiharibia mpumbavu mwenyewe. Umeonekana chipu, umeonekana uko desperate na bwana. Sasa unajua bwana mwenyewe jamani. Mimi basi bigi bigi zambi Yesu ule. Aka. Jesus I can see you. Bwana mwenjaku. Sasa jamani. But Eti nakuharibia. Mbona wewe kama hujazoea mitandao ya jamii unaweza ukajiua. Nakwambia msifikirie sisi tunakuwa tuko tu live. Unaona mtu uko live ghafla kasi imetoka connection, mtu bado ana survive anatembea. Wewe unaweza ukajitundika huku siku.
Wewe jiulize tu, kuna watu siku ya birthday wakiwishiwa tu ile wakipostiwa happy birthday, mtu anachanganyikiwa. Unacheza na kutrend, ulijua tu bati piti, wewe ulijua unamharibia yeye. Ah, wasichana siku hizo pumbavu sana. I don't really like this. Dada amepika chai? Nani? Esther, ushapika chai? Nijifanya usafi. Sasa nasema huyu ana akili? Yaani sema umelala. Yaani unajitafutia pressure na unajitia nuksi, unagombania. Unajua mimi katika story ya watu zote. Wewe kunaona mimi hapa napigania bwana. Mimi napiganaga na mabwana, mimi sipigani na mwanamke kisa bwana. Eva, hiyo nuksi nitoleage mimi Mungu. Aka. Sasa kwani ni sabuni? Umesikia ni mche ule? Auishi. Auishi baby. Upogi tu pale hivi. E bati piti piti pati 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 alalala. Ha. Oh! Kwa nini afikiri paka mwanzoni kaka? Oh jamani, mna mambo sana. Njadi imekuma, njaa inauma asubuhi ndugu yangu saa 3:08. Nifanye kunywa chai na selesi mbili, mbili dada, mbili kashakula binti avyoenda shule. Mchana nimeshawaambia pale kuna vikuku. Wasiviguse tunasonga ugali. Kwa nini nije kuishi maisha mapya sijalelewa hivyo nakuwa najitraumatize najichanganya. Mimi kuna maisha naishigi, lakini mimi nikiwa na hela naishi kwenye hela, nikiwa sina naishi kwenye kuwa hakuna. Kwa hiyo usinichanganye. Yaani maisha yangu ni kupa na kujaa. Na wengine naomba wangepumzishana, naomba nitoe onyo. Rest mwache Nifa. You talk too much my sister. Mimi kuna muda mtu akiwa na wewe unahisi unamsaidia, mtoe kichwani mwako, focus na maisha yako. Cause you know what? The things you can be, you love people mpaka wanakuja kuwa mastoka. Being a stalker is a disease. Unafuatilia na maisha ya mtu mpaka unakuwa uko desperate na yeye. Mimi I know Resty personally. I know yule Nyampua, I don't like her, but can you leave her? Just don't shauri her anymore. Cause trust me, sasa hivi watu Resti wakisema kushauri na wewe una vitu kibao sana. You're not perfect. I'm not too. So kila mtu apambane na maisha yake. Maisha ni magumu, vya nje viko ndani, pumbavu bwana, unachanganyana sana. Kila mtu angepambana na maisha yake. Kama mtu umpendi, ukimweka kichwani sana, anakuwa obsession. Uko obsessed naye. This now is obsessed. You're obsessed with people. No, nimeona jana, si mambo ni mengi. Tu naye obsession. Huyu sijui eti kachika leo kapata bwana leo. Nyi bwana, nyi mnapendana, mnaumizana. Huyu Manara na Zai wanatakana wote wawili, hawa wanajijua wote, wakiachana hamna shughuli. Huyu bila mzungu aendi, huyu bila mishono shughuli. Kwa baby msichanganye, kumna tuvuruga tu mnatumalizia mabando. Mimi ndo maana kaga asema mmemaliza eka eka zenu. Sababu unanichanganya. Wewe ukishaona maisha hadi Mange anakaa kwenye gari anaongea mwenyewe kutype kazi, mambo magumu. So Marekani sio nchi jirani huko, mashoga watakiwa wasenge hawahitajiki. Wewe unafikiri mchezo? Kila mtu atafanya kazi. Mimi ndio maana nasema mliniloga wapi mnyinyi waganga mnao jamani. Nilikuwa niko kati najifanya mimi classic, sitaki kufanya vitu gani, sijui sitoki bila kope we mimi. Some things are making celebrity in life hivyo. Mnatuchanganya sana. Eh? Wewe paka nimelala nimeamka ndo najua kama Jux hajafuta picha za yeye na Vanessa. Ndio ujue kuna watu kidogo. Eba tiki tiki tiki. Vanini sasa ex wako yani? Mtu yuko furaha zake huko anapreach mama watu huko na Elotimi. Mimi namuelewa Vanessa Mdee sana. Ni shoga yangu kindakindaki. Kwa yani ni dada yangu. Hata mliniona siku naongea na nani? Twin brother yangu Lotimi live. So mimi niko hivi my friend. Tena iko hivi. Sio yani sio watu wananiambia mbona uje na Nigeria? Yani nimealikwa na Fatuma ni rafiki yangu. But hiyo gharama sio muhimu sana ya kufanya. Zeilisa simfahamu, sio mshikaji wangu. Ni mtu tu ambaye nishaonaga DM yake moja zamani sana kwenye DM zangu, ananipenda and I keep it, I respect that and I leave her.
Mimi nina DM zenu kibao. Mmetumaga 2018, 17 kwa Gigi, you're strong mother, sijui nini. Mimi na appreciate hao watu, najua nawapitia, mtu anatafuta maisha yake. Sio mshikaji wangu, sio mwanangu, wala hawezi kuja kuwa, inawezekana hivyo kwa sababu labda Mungu hajapanga. Lakini mimi umeona as nilivyoona tu Dula anaoa ghafla, mimi siamini mambo ya ghafla. Sija.